Mashabiki wamekuwa na tabia ya kumvamia sana Rayvanny Raymond, msanii ambaye aliwaka sana baada ya kuwa ya kusajiliwa pale WCB, na ngoma ambayo ya kwanza ilimfanya imtambulishe pale WCB ilikuwa ni Kwetu ambayo ameimba mwenyewe. Baada ya hapo ikaja na Tafuta Kiki, ngoma kibao, lakini ngoma ambayo imemtambulisha zaidi kimataifa ni ngoma ambayo inaitwa Tetema ambayo amefanya na Rayvanny. Ile ngoma imeenda worldwide kwa sababu hata wasanii watu wengi wa nje wanamfahamu Rayvanny kupitia ngoma ya Tetema. Lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao amefanya nao collaboration kwa sababu ya Tetema. Kuna msanii ambaye wa India anaitwa Nora Fatehi, lakini wengi pia wakina watu ambao wamefanya nao hata remix ya Tetema, wakina Malum. So ni ngoma ambayo of course imemtambulisha kimataifa na kumfanya mpaka Rayvanny kujulikana worldwide. Juzi kati alikuwa Sudan pale, amefanikiwa kujaza uwanja wa Sudan kwa ajili ya ngoma ya Tetema, lakini pia Sudan wakaona sio shida, baada ya Full House wakampa cheti ambacho hata Diamond Platnumz walimpa pale Manchester baada ya kujaza uwanja wa Manchester pale jijini London. Sawa, sasa kuna comments ambayo nimekutana nayo hapa kutoka kwa shabiki ambayo binafsi mimi sikufurahishwa nayo, lakini sijajua kwa wewe mpenzi mtazamaji. Hii comments, watu wengi wamekuwa wakimshambulia sana Rayvanny kutokana na kwamba wanasema amechuja, lakini hata Marioo sijui amfikii, vitu kama hivyo. Hii comments ilikuwa inasema umeshapotea kimziki Rayvanny wa leo sio yule wa Wasafi, vitu viwili tofauti. Na hii ni comment ya shabiki ambayo imemuonyesha kwamba Rayvanny amepotea, na hii alicomment kwenye picha ambayo Rayvanny amepost. Huyu jamaa anaitwa Chaboy 255. Rayvanny akaona sio shida, ngoja nimjibu. Rayvanny akamjibu kwa kusema kwamba wewe ushakuwa mtu mzima, umeshabikia miaka hiyo, waache watoto wa saizi sasa, kalee familia. Na hiyo ndio comment ya Rayvanny kwa shabiki yake ambaye alicomment kwenye picha ya Rayvanny ambayo alikuwa ameipost. Inaonekana kwamba Rayvanny binafsi hakupendezwa na ile comment ya shabiki ambayo amecomment, akaona sio shida, ngoja leo nifanyaje, jaribu kumjibu. Ingawa ukipita kwenye comments nyingi za mashabiki wa Rayvanny, hasa kwenye posti zake, huwa wanasema kwamba Rayvanny sasa hivi amepotea na vitu kama hivyo. Ingawa Rayvanny anatoa ngoma back to back, lakini kwenye hizo ngoma ambazo anatoa binafsi naona kabisa zile ngoma haziendi viral kama zilivyokuwa yupo WCB. Kuna ngoma nyingi ambazo ametoa ngoma na Marioo, ametoa ngoma na Marioo ambayo amemshirikisha Marioo na Harmonize. Ile ngoma watu wengi walidhania labda ile ngoma itakuwa ni itaenda viral zaidi kwa sababu tunajua Harmonize, Marioo na Rayvanny ikiwa combination kama hiyo, watu wengi waliamini kwamba hiyo ngoma inaweza ikaenda mbali au ikawa kali zaidi, lakini haikuwa kama watu wengi walivyotarajia. Ndio maana hata video mpaka sasa haikutoka. Sawa, nini maoni yako juu ya hili ambalo mashabiki wanaongelea kwamba Rayvanny ni kweli amechuja baada ya kutoka WCB na ndio maana mpaka sasa ngoma zake haziendi kimataifa? Nini maoni yako juu ya hilo? Mimi naitwa Tony, so pia kutufollow kupitia mtandao wa kijamii tunatumia Line Plus TV. Mimi sana la zaidi. Bye bye.